Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana mambo yalikuwa ni mengi sana. Siku ya jana mambo yalikuwa ni mengi sana. Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, vitu ni vingi. Kichwa kina vitu vingi ila imaanishi sikupendi. ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz mambo yalikuwa ni mengi sana.
Jamani twendeni. Napenda kubaki mwisho kila siku.
I'm a woman, you have to get used to that. Oh Lord, this is beautiful.
Hapa bwana huyu hapa anasema kwamba angalia mpaka mwisho, nimependa hapo alivyokuwa anamsubiria. Nyie raha kweli kweli, ila sisi wanawake tunaoumia muda kwamba tunaotumia muda kwenye kuvaa na kujiandaa, kwamba ila sisi wanawake tunatumia muda na kwenye kuvaa na kujiandaa ka naona bwana. So huyu hapa anasema wanawake wanatumia muda mrefu sana kujiandaa na kuvaa na kila kitu. Yakaja akasema kwamba kiuno kikubwa imebidi tukwide. Kiuno kikubwa imebidi tukwide. Yakaja akasema kwamba yani hii party bwana, nimeona nikacheka kweli kweli. Yaishe tu, ZUCHU ndo yanamfaa Diamond Platnumz. Na hiyo Uswahili na huo Uswahili wote. Anasema kwamba utatumika na utaachwa. Ona bwana. Yakaja akasema kwamba jamani, hizi nguo zenu hata kama ndo brand aise, hapana. So hapa anasema hizi nguo ambazo wamezivaa ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz hata kama ni brand hapana aise. Yakaja akasema rangi ya nywele ZUCHU nini hiki? Yakaja akasema kwamba amepaka mate kidoleni, pete imeteleza. Yakaja akasema kwamba Simba hapendi kupoteza muda, hasa ZUCHU anavyokimbia hivyo akidondoka, je itakuwaje? Yakaja akasema kumbe ukivaa pete unatakiwa kubusu mikono kwanza. Yakaja akasema kwamba hajabusu mikono, kapaka mate ili pete ipite, na ukiona hivyo ujue inabana kidogo. Anasema kwamba hivyo inasumbua kupita, angalia vizuri. Kwa sababu kwamba nope, hajabusu, kapaka mate ili pete ipite. Maana mi huwa pia nafanya hivyo na nilifanya hivyo pia on my wedding. Yakaja akasema pia kwamba Onesimo anajichekea zake kwamba Onesimo anajichekea zake na mabegi yake maskini. Yakaja akasema hapo jamani, mimi nawaangalia tu alivyovaa, hapana ise. Kwa sababu kwamba hizi nywele vipi tena ZUCHU? Kwa sababu kwamba kama akamwagia maji ya betri. Kwa sababu kwamba ngoja Gigy Money ya mke. Yakaja akasema sasa Simba una jam nini ise? Kwa sababu kwamba wamependeza kwa kweli. Mondi ameiba shati langu jamani. Yakaja akasema Simba bingwa kuvaa. Kwa sababu kwamba anachoka nikiwaona, kwamba anachoka nikiwaona. Alafu nimemsema jana tu alo. Kwa sababu kwamba warembo wangu masponsa okay. Matangazo haya ya kuunganisha watu. Watu wanaenjoy, watu wanafurahia maisha. Maisha ni haya haya. Unaona bwana. Yakaja akasema kipota bohadi raha jamani kiZUCHU. Yakaja akasema kwamba wana wachora tu, mwenyewe ana furaha na mapenzi yake. Yakaja akasema pia kwamba hivi kumbe hawa wapo serious jamani. Yakaja akasema najua wapo wenye mawazo finyu watasema anataka kulele. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba huyu ni kitega uchumi wake, Simba lazima apumbazwe. Du. Haya bwana. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba yani hata ashtuki akishikwa mwanamke gani huyu jamani, kama gogo. Yakaja akasema kwamba Mungu tusaidie, serikali angalia huu pumbavu. Je, watoto wanaozaliwa wataiga nini kwa hawa watu? Na watoto wa siku hizi wanapenda simu kama nini? Wasanii mjiheshimu. Yakaja akasema kumposta alimposti tena, akasema malkia wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba mdomo koma mie, kwa sababu kwamba mkaoneshane au pumbavu wenu chumbani. ZUCHU nakupenda ila sio kwa huu ujinga.
Hebu labda kwamba labda kama ndio usanii. Yakaja akasema kwamba wanataka kupoteza upepo wa albamu, Makonde yupo tayari. Anasema kwamba mnajidhalilisha wenyewe. Yakaja akasema wote nilio watumia connection ya Gigi hamna shukrani eh. Haya bwana. Kwa sababu kwamba Mondi akili zake anazijua mwenyewe, wacha Mondi ajilie vyake bwana. Ile nyota ya Zuchu inang'aa sana. Anasema kwamba na hicho ndo Mondi anachokitaka. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Sadala ana shindana na Gigy Money kukiki. Anasema kwamba na yeye hivi huyu jamaa jamani sijaandika nini huyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba jamani kuna watu wana wivu, kwa sababu kwamba mtasema mpaka mtasema tena. Zuchu kimboko, Zuchu kiboko ya wambea. Hao ndio anamaanisha kwamba Zuchu ni kiboko ya wambea. Yakaja akasema anaona aibu Zuchu jamani, kwa sababu kwamba kwa raha zao bwana, na wakigombana mtulize mshono. Kwa sababu kwamba ila Tanzania hivi Wema wai alifungwa kwa kukisi na future husband, ila wengine wote ni sawa tu, ila mapenzi ni raha. Kwa sababu kwamba sasa kushikana shikana huko kinachofuata mtatuonesha. Anasema kapu inayompa shida na tabu dada, kidada chenu cha taifa Mange Kimambi. Yakaja akasema kisirisiri na mnajua. Yakaja akasema sasa kama ni siri wewe umejuaje? By the way, hawa wanaosema sirisiri kwa sababu huyu bwana kuna mtu hapa amesema kwamba Diamond Platnumz hakumposti siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zuchu. So ameona afanye ameona afanye party ya sirisiri ili kumlizisha. Yakaja akasema kwamba hivi mama Zuchu haoni aibu kweli mtoto wake anavyochezewa na mama Dangote mzazi, kwamba anavyochezewa na mama Dangote wazazi tuna kazi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba Zuchu hataki inzi wala mende kwenye birthday yake, ni yeye tu na mpenzi wake. Safari hii hakuna cha last say wala esima. Kwa sababu kwamba dada wa taifa anawaangalia tu, siku ya kulia mtu hapo Tanzania itazizima. Anasema kwamba ila mimi kama mimi ningekuwa Zuchu kwa mwanaume maarufu kama huyu, alafu ni mwanaume ambaye kila mtu anamtaka, nisingefanya show off kama hizi. Ningekula kimya kimya na mijengo hata 10 angejenga, ili hata tukiachana sitoweza umia, maana najua niliwekeza moyo na faida. Anasema Zuchu akija kuachika kihasara hasara, aisee nitamcheka sana.